Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole ameamua kumtukana HARMONIZE waziwazi kisa wimbo wake wa Ushamba.
Kwa hasira. Ushamba.
Sasa kwanza, Juma Lokole kausikia wapi huu wimbo?
Unajua
Au ndio ile kuvuja kwa chini chini wauni wanadaka?
labda unajua Juma Lokole ni mtandao mkubwa sana. Juma Lokole ni mtu ambaye na yeye anajua ana mashabiki ambao wanamtishia za chini chini. Yeye itakuwa kausikiliza ngoma, kashaijua imevuja maana yake, yani Juma Lokole yeye anayo kaisikiliza. Lakini sisi, mimi ninavyojua kabisa hii ngoma alitangaza toka wiki iliyopita na akasema kwamba ya party kubwa ambayo inaandaliwa kabisa kwamba ni siku ya leo ambayo itakuwa tarehe 1 ngoma itaachiwa kuanzia saa 3.
Ataenda kuifanyia party kabisa. Ushamba party.
Takiwa ambao wamealikwa kwenye tukio wawepo, wawe wamefika ili msipitwe na baadhi ya matukio.
Okay.
Ndio waliweza kuandika vile ule nini Konde Gang wale hawajapost kitu chochote kuhusiana na hii ngoma kwamba imetoka au nini, maana mpaka saa 3.
Hadi leo hajapost chochote. Au ngoma imeshatoka?
Sidhani kwa sababu HARMONIZE kama akacha kupost Insta,
Hapana bwana, ngoma haijatoka. Hawezi ngoma ikatoka ataka akati kupromote. Kwa sasa manake huyu Juma Lokole huu wimbo kaupata wapi?
Kavujishiwa labda
Sasa kuna kipande ambapo HARMONIZE mwenyewe aliweza kutusanua kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo kilikuwa kinamhusu DIAMOND na Alikiba, ambapo alisema kwamba malegend design kama wameanza kujistukia, kuniogopa, wanaanza kufanya na wenyewe vitu kwa kuogopa, wanahofia labda Konde Boy nitawapita.
kwanza na Alikiba, okay. Naona kunio. Okay. Konde jeshi atawapita.
Huo ni ushamba.
Ushamba.
Watu wengi sana nadhani hiyo story tulikuletea, tulikusomea vizuri kabisa jinsi ambavyo jamaa alikuwa ameandika. Sasa Juma Lokole kapata tena pati nyingine. Inawezekana tena Juma Lokole labda kapata kipati tu cha huo wimbo, lakini kumbe ndani yake kuna ushamba mwingi sana, labda tofauti na hata hiki kipati ambacho Juma Lokole pia akaweza kukipata ambacho kinamhusu bosi wake kwa mara nyingine tena, dongo HARMONIZE ikaweza kulitupa.
Bosi wake ambao ni DIAMOND Platnumz. Dongo.
Sasa Juma Lokole bwana akatuvujishia na sisi tukaona why na sisi tusivujishe?
Kwa nini sisi tusitoe hii siri?
Ni kuvuja kwa kuvujishwa.
Yaani ni kuvuja na inavuja mara mbili. Sisi tumebomoa.
Sasa hapa Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika, kwanza ameanza kwa kumposti DIAMOND katika muonekano wake safi kabisa na kuandika kwamba yani yule hayawani hanaga kiki bila kumtaja Simba kwenye vinyimbo vyake maskini.
Okay. Kwa anaonyesha HARMONIZE.
Anasema kwamba yani yule hayawani hanaga kiki bila kumtaja Simba kwenye vinyimbo vyake maskini.
Okay.
Anasema kwamba kijimbo chake kinasema Simba hang'ati ila analala tu na wanawake zake kama urembo.
Mbona ni bango zito sana?
Anasema kwamba kijimbo chake kinasema Simba
Hang'ati
ila analala na wanawake wake tu
kama urembo.
kama urembo. Anasema kwamba na wakati huo huo wewe mzee Small unawagombania na kuwatongoza wanakukataa kila siku. Unataka makombo. Unataka makombo.
Makombo kwa bosi.
Kwa kumbe kwenye huu wimbo ujumbe ni mrefu jamani, ila tuangalieni kwanza hapa kwamba eti Simba hang'ati ila analala tu na wanawake zake.
Simba hang'ati.
Huo ni
Ushamba. Kwa maana yake nini sasa? Kwa DIAMOND jogoo hawiki? Au anamaanisha nini?
analala na wanawake zake tu
Kama urembo. Maana yake ni nini? Yaani sijaelewa kwamba hilo dongo DIAMOND hana madhara kwa mwanamke, hang'ati, maana ya kung'ata nini?
labda anamaanisha aowi.
Okay. Sawa, umeenda umefikiria mbali sana. Umefikiria mbali sana. Analala nao tu alafu hang'ati, haweki ndani kwa sababu yeye kashaoa. Safi sana. Ndio napenda sana mtu ambaye anajiongeza haraka haraka. Napenda sana.
Yaani wewe bwana ujiongezi.
Napenda sana vijana. Unajua vijana ambao hamtumii vinywaji huwa akili zenu inakuwa smart sana.
Wewe unatumia?
Amna. Natumia mara moja moja sana. Kwa maana yake ya inawezekana ndio point kwamba Simba yeye kazi yake ni kulala tu na wanawake, hana madhara. Yeye ni maana yake hang'ati, haoi, haweki ndani. Huu ni ushamba.
Hang'ang'anii.
Kwa Diamond bana, huo ni kumbe blaza kutokuwa na mwanamke.
Wewe ulikuwa umeelewaje kwanza?
Mimi kwa sijaelewa kabisa hapo. Nasema labda anamaanisha labda kwa sababu anapiga labda Mondi kwamba anakaa na wanawake tu kama urembo, yani maanake hanaga madhara kwa mwanamke yoyote.
Jogoo hawiki.
Yani yeye hapigi show, show zake ni za mikoani tu, mumu haitu nje ya nchi, eh?
Hamna bwana. Hapa ni hangati haowi.
Hangati huenda haoi, huenda lakini Inakuja kuja hivi ya.
Huenda lakini unaona inaingia.
Haoi maanake yeye ni wanawake tu anakuwa nao anawachezea na fanya, lakini
Angekuwa anamaanisha kwamba hangati jogoo apande mlima, maana yake asingekuwa na watoto sasa.
Watoto tunajua watoto kama sita la kuoa, huo ni ushamba.
Maana yake hapa anaongelea swala zima la kuoa.
Kwa maana yake Diamond bana ni ushamba huo. Mdogo kasema hivyo. Kichwa kimeshajaa, ameamua tu kuambia ni ushamba. Kutokuoa wewe manake unakaa tu na wanawake nao usikizi, huna madhara, uweki ndani kitu, ni ushamba.
Kwa Diamond Eh?
Bonge la ngoma. Bonge la ngoma.
Alafu bonge la ujumbe.
Bonge la ujumbe kwamba hakuna atakayebaki, atakayekaa, atakaye huu wimbo ataacha kusema kwamba mara mbili mbili.
Bila kusmile, bila kutikisa mguu,
Unapewa hela. Eti baba sema laki. Ujani ni nini laki. Unajua laki tano. Chap. Kwa maana yake usipofurahia hii ngoma ya HARMONIZE ambayo inaenda kutoka leo.
Unaweza kupata milioni 1 kutoka kwa Eti Baba.
Kwa hiyo inabidi mimi unaamua tu kuzinda, yani nisicheki ni ngoma gani.
Ucheki wala ufanye nini? Lakini kwa mistari kama hizi lazima useme hapo umesemaje?
Emrudia, umesema kwamba emrudia, emrudisha.
Kwamba Simba fanyaje?
Simba hafanyeje? Hangati afanyeje vitu kama vile.
Juma Lokole anaendelea kwa kusema kwamba eti ushamba wakati wewe ndio mshamba na miguu yako yenye funza.
Ila Juma Lokole siku banana hivi chocho na HARMONIZE utagongwa mabanzi. Juma nimekukamata kwa semaje? Utapigwa vya hatari na kwa kidogo alegeze.
Anasema kwamba huo ni ushamba wakati wewe ndio mshamba na miguu yako yenye funza. Nyimbo mbaya. Fanya show, uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha.
Hatari sana.
Kima wewe, acha shobo zako za kitoto. This is Simba bwana. Kama unataka kujibiwa wala asahau hilo. Kwa sasa tupo Malawi sisi. Kajala wangu namuonea huruma alipoingia.
Kajala. Kajala naye afanyeje?
Sijui?
Jamani, mbona
Anasema kwamba Kajala wangu namuonea huruma alipoingia.
alipoingia au Kajala tayari yuko mikononi mwa Simba, mwa tembo.
Wenda.
Huenda anaweza kaka.
Sasa sikia sasa kuna kutetesi akajapokuwa sitaki tuwaletee wanatugeza kwa sababu hakika bado haupo.
Sure.
Kwamba bwana mara mke wa HARMONIZE sijui ameachana, mara sijui nini.
Mara ya of course na jumbe zieleweki nini nini, mimi sitaki
Ngoja tu ile tuwasogeza tu umbea umbea tu ambao upo.
ya sure ambao unaendelea mtandaoni.
Japokuwa sisi bwana hatutakagi habari za kuguess.
Ila ndio hivyo kwa sababu zipo.
Tunataka kitu really.
Kwa sababu kipo mtandaoni, tunasema tunasi kama tunavyokiona. Unaletea kwamba ise kuna moja mbili tatu inaendelea, lakini hapa kuna kitu moja hatuna uhakika na hiki kitu ambacho kinaendelea.
Hakuna uhakika zaidi.
Kwa HARMONIZE anaweza kashapigwa kibuti au HARMONIZE kasukumiwa kwenye tenki la maji, anakunywa ndoo za maji za kuzidi.
Kwa Kajala sasa anamuonea huruma kivipi bwana?
Kwa sehemu aliyoenda huenda atakuwa yuko mikononi mwa tembo Mzee Small.
Kwa Mzee Small. Kwa nini anamuita Mzee Small?
Sijajua ni nini lakini yani Umekutana siku moja, Juma Lokole huwa unaitukana sana.
Mzee wako atakuja apigwe.
Sasa leo hapa hapa tumalizane. Ai, Juma Lokole siku ataomba misamaha yote, ataomba dua zote. Ataomba dua, anaomba misamaha za kutosha.
Kwa sababu yule jamaa ananyanyua chuma.
Hatari sana. La, hiyo akikupiga banzi kwa sababu mpigwa vile umepigwa na trailer block.
Mtu aogope sana, mtu anajiita jeshi.
Jeshi kwenye kamba mbele ya watu 60,000, milioni 60 Tanzania, watu wanamwangalia East Africa kwa jumla.
Ana crawl kwenye kamba. Maana hapo angeshuka kwa kiuno, alikuwa mgongo hana.
Kamba sio baskeli, hushuki kama baskeli, hiyo ni kamba. Jeshi. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.